Taarifa nyingine zinaarifu kwamba wajane, wakongwe na walemavu wenye virusi vya HIV katika kaunti ya Busia wanahofia hatma yao kufuatia kuondolewa kwa ufadhili wa Marekani. Kundi hilo la watu limekuwa likitegemea wahudumu wa afya kupata dawa bila malipo. Sasa wanaitaka serikali ya kaunti kuhakikisha kwamba hawakosi dawa, kando na kuwaajiri wahudumu wa afya ambao wamekuwa wakiwapa huduma hizo mashinani, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Jane Rotich.
Serikali fwe khuli bakofu, khuma abundu akhucha misala.
Mary, Priscilla na Peter sio majina yao halisi. Ni miongoni mwa wakongwe, wajane na walemavu wanaoishi kaunti ya Busia ambao wamekuwa wakitegemea dawa za kupunguza makali ya ugonjwa wa ukimwi yanayoletwa na wahudumu wa afya kwa ufadhili wa shirika la USAID.
Inakuanga 30.
Sasa wamejipata kwenye njia panda, matibabu yao yakikosa kuwa na uhakika.
Serikali itusaidie kwa maana hiyo itatuua haraka haraka. Ukikosa dawa kumeza utaenda haraka haraka, na hiyo si mzuri. Tulikuwa tunataka kuishi na wajukuu wetu watuone.
Mimi siwezi ezeshwa jinsi nitakapopata pesa za kununua hizo madawa juu sina biashara, sina pesa, sina mapato.
Tumepitia changamoto mingi sana, unaweza kuta labda chakula hakuna, pesa hakuna, madawa kama inapotea kabisa, huenda tukakufa wengi sana.
Takriban watu 37,000 kaunti ya Busia wamejipata katika hali hiyo kwa miaka 30. Wamekuwa wakipata dawa za ARV ili kuishi. Sasa hawana uhakika kuhusu hatma yao, wakihofia kifo kwa kukosa dawa hizo.
Likuanga nachukua miezi 3, sasa ni moja. Hapo nasituka juu hiyo dawa inatusaidia juu hata kwa watoto wangu mimi ndio baba tena mama, hakuna mzazi mwingine.
Mimi ni mlemavu na iko na magonjwa mengi, presha, alsa, ukimwi. Sina pesa ya kununua dawa.
Japo Marekani iliidhinisha baadhi ya mipango muhimu ya afya iendelee kufadhiliwa kama vile utoaji wa dawa za ARV, mipango mingine kama vile ufadhili wa wahudumu wa afya zimeathirika. Stella Ramoya ni mmoja wa wahudumu wa afya wa kujitolea wanaofanikisha matibabu kwa wakongwe wanaougua ukimwi.
Sasa swali ni je, wananiuliza sasa, madam, tutafanya nini vile sasa dawa zimeondolewa? Are we going to die or what do we do?
Stella ni miongoni mwa wahudumu 40,000 wa afya ambao hawajui hatma yao wala huduma za matibabu kwa wakongwe na wajane anaowahudumia zitatolewa vipi.
Wamama wengi hawana hata miguu za kutembea. Wengine huwa wananituma naenda nawachukulia dawa hapa Matayos Sub County Hospital na hata Referral Hospital Busia.
Serikali imewahakikishia wanaotumia dawa za ARV kuwa hawatakosa dawa hizo, huku ikitafuta mbinu za kupata shilingi bilioni 25 ambazo zilikuwa zikitolewa na shirika la USAID kwa wagonjwa wa ukimwi, kifua kikuu na malaria. Ni masaibu tu yanayowakumba wakongwe walioathirika hapa katika kaunti ya Busia, ikizingatiwa kwamba kwa miaka mingi wamekuwa wakitegemea ufadhili huo kutoka Marekani ili kudhibiti hali yao. Jane Cherotich, runinga ya Citizen, Busia.